Yesu. Haya, toa vitu. Toa. Toa. Moto. Fire. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Bye bye. Bye bye. Neema. Sema Bwana Yesu, ninakataa magonjwa. Mbili, nakataa magonjwa. Sema Bwana Yesu. Anguka lakini akawa na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hili eneo ni kubwa sana. Sijui kwa nini wao mnapenda kuwajaza pale, si ndio kwenye upako, hata sielewi. Hamwezi kuwalaza pale watu 10. Hili eneo ni kubwa sana hili. Si kwa sababu ya mkeka huo, hata sielewi. Na hapa kwenye maombi hakuna ustaarabu hapa. Ustaarabu nyumbani kwako.
Ni kweli mimi hata mwanaume wangu niliolewa naye alinipa 800,000. Yaani iliisha yote 800,000, hata ilivyoishia sikuelewa. Akaniambia uondoke, nikaondoka. Yaani maisha yangu ni misukosuko. Mara nifukuze nikapange sababu tuna mji wetu. Nikipanga hivyo hivyo nakuja sasa mke wangu nisamewe, ni mke wangu, narudi hivyo hivyo, naondoka narudi hivyo hivyo. Ndoa yenyewe unakuta siku mbili mnaongea vizuri, siku mbili amekuja amenuna bila sababu. Sijajua kweli. Hata maisha yenyewe biashara nafanya, mume wangu ananipa hela vizuri, lakini hata sasa kuelekea hazieleweki. Wadogo zangu wenyewe ndio sababu mimi kwanza wazazi wangu ni wa kwanza. Mimi mamangu mdogo anasali hapa.
Mama mdogo ni nani?
Tena naimba ada kwaya hapa. Anaitwa Mama Judy Esther. Mamangu mdogo kabisa, mdogo wa mama. Mimi ndio wa kwanza.
Mama Judy. Mama Judy yuko wapi?
Anakaa Uyole, nimempigia simu muda fulani hajapokea, sijui hajaja.
Atakuwa hajaja.
Anaimba kwaya. Akawa ananiambia wewe njoo ibadani Neema ufunguliwe. Nikawa hivyo nabisha nabisha, leo namshukuru Mungu nimefika.
Leo ndio mara ya kwanza. Ni
Wadogo zangu wenyewe ni hivyo hivyo, mimi wa kwanza kwa wazazi, mdogo wangu aliyenifuata naye elewi. Watatu aliacha shule form 2, wa nne naye aliacha shule amezaa watoto wawili, watano naye, wa mwisho yuko form 2 sasa hivi. Kwa maisha ndio hivyo, mimi ndio mtoto wao wa kwanza, lakini maisha wazazi hawana hata matunda kwa watoto.
wazazi hawana matunda.
Hata kidogo, hata mmoja, wote wanaishia form 2 shule.
Na wewe ndio unaishia kufukuzwa leo, akwambie mke wangu nisamee,
Leo unafukuzwa, kesho narudi hivyo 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 hivyo, kapange rudi, kapange rudi. Nimeolewa naye, nimezaa naye watoto wawili, hajaenda hata kujionyesha hata vibali, ila alikuwa na hela sana, hata alinipa 800,000. Lakini hata nyumbani kusema mimi ndio naishi naye hajawahi.
nyumbani hajaenda kujionyesha.
Hajawahi hata siku moja. Ila amesema mwezi wa 12 Majei kuna hela fulani nachukua nataka niende, lakini akiahidi unakuta ameahidi anaenda kesho aende. Kipindi fulani alikuwa na hela sana, unakuta anasema Majei nakuja leo, haji. Tunapika hata tupika hadi vyakula hakufika mpaka leo.
Misukosuko hii ni shida ninayoiona, ni vifungo ambavyo vimetengenezwa. Lakini hata Yesu wakati anamtoa mwanae, Mungu anamtoa mwanae pekee ili aje aukomboe ulimwengu, waliandaa ramani nzima ya wokovu. Sema amen. Wakati Yesu anakuja anatangaza wokovu, mbingu ilishaandaa. Yaani unajua lile jambo alikuwa la kushtukiza. Ile ni ramani ambayo mbingu ilishaandaa. Wakamwandaa Herode, wakamwandaa Pilato, huko tu aliandaliwa. Sema amen. Haleluya. Ni mbingu iliandaa ramani. Kuna vitu vimeandaliwa kwako ambavyo si vya kimungu, na vinaweza vikawa Vya shetani lakini ukavikubali. Brother, njoo. Mtu wa kukopa kila siku.
Nafanya biashara sitoki na mimi. Mama anakuja kusaidia.
Hawa watu ukiwauliza wameokoka. Uliza watu hawa. Ukiuliza watu hawa wameokoka. Na mwingine anakuambia nimeokoka muda mrefu sana. Ninaona kifo cha mama mmoja mwenye mimba. Kuna mama mmoja sio mtoto kakaa vibaya. Mama, Bwana Yesu amekufungua kuanzia sasa. Kila utakachokwenda kufanya kinakwenda kufanikiwa sasa. Kwa jina la Yesu. Amen. Na mimi nasema Bwana wako anakwenda kukutolea mali. Wewe aliyekuwa unaishi ndani yako ametoka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Udada, kuna jini moja alikuwa anaitwa Mwajuma ndio alikuwa anakaa nalo. Kwa bwana alikuwa akija hamuoni yeye. Sasa hapa anainuka kwako. Inuka.